Leo average ya takwimu zilizoko hapa zinaonyesha ya kwamba ni kati ya lita milioni 50 mpaka milioni 100 tuna import kilo za maziwa kutoka nje ya nchi. Jiulize, importation hiyo, a very huge importation, inakuwa imported hapa kwetu nchini na zinatumika fedha za Watanzania kununua maziwa hayo. Na fedha hizo za Watanzania hawa zinatumika kuyanunua maziwa hayo kuyanywa. Kwanza zinatumika kuyanunua kule yanakotoka, fedha za Watanzania zinaingiza hapa kama fedha za kigeni, fedha ambazo zingeweza kufanya shughuli zingine hapa nchini na kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi. Lakini fedha hizo hizo maziwa hayo yanapokuwa imported hapa yananunuliwa na Watanzania, wanakunywa maziwa hayo ya kutoka Germany, kutoka South Africa, kutoka New Zealand, kutoka na nchi zingine. Maziwa hayo, fedha hizo zinatumika kununua maziwa hayo. Lakini ng'ombe wao walioko hapa nchini hawatumiki na maziwa yao hayatumiki vile vile. Sasa tutaenda hivyo mpaka lini? Tutaenda hivyo mpaka lini? Ni lazima sasa mabadiliko yatokee. Na haya mabadiliko si mabadiliko tena ya kwenda kwa kusuasua, sio mabadiliko tena ya kwenda kwa mwendo wa kinyonga kama wa ng'ombe 15. Tukihamilisha ng'ombe 15 tunajivuna nao, tukihamilisha ng'ombe 25,000 tunajivuna nao, tukihamilisha ng'ombe 50,000 tunajivuna nao. Ni hapana kuanzia sasa. Na sasa namwagiza kabisa rasmi mkuu, katibu mkuu hapa kufanya maandalizi ya mpango kazi ambao utaliwezesha taifa kuhamilisha mifugo isiyopungua milioni 1 kila mwaka. Milioni 1 kila mwaka. Na tuanze kwa bajeti hii ya fedha ya mwaka 2018 mwaka 2019. Kwa hiyo mpango huo uandaliwe na tuanze kuutekeleza kama taifa. Na kwa maana hiyo tukienda na milioni 1 kila mwaka, tukienda na mpango huu kwa kuwa na milioni 1 kila mwaka, maana yake ni kwamba kufikia mwaka 2020, miaka mitatu, tutakuwa tumezalisha ng'ombe chotara wapya wa maziwa wapatao milioni 3. La pili, ni lazima kufanyike tathmini. Na katibu mkuu, hili lazima mlifanye. Mimi sikubaliani kabisa kwamba nchi hii inaweza kuagiza mazao kutoka, inaweza kuagiza maziwa kutoka nje. Sikubaliani. Nadhani kuna kazi inatakiwa kufanyika na hiyo kazi lazima muifanye. Katibu mkuu, watendaji wote wa wizara, toa maelekezo pamoja na bodi ya maziwa kuona kama Tanzania kweli tunahitaji kuagiza maziwa kutoka nje au ni biashara za watu au ni njama za kuua viwanda vya maziwa vilivyoko hapa nchini. Ni je, kweli maziwa yanayoagizwa yanaagizwa kwa nia njema ya kwamba tuna gepu kubwa la maziwa hapa nchini au ni kwa ajili ya kuua viwanda vilivyopo hapa nchini? Sasa lazima hilo mlifanyie tathmini ili tujiridhishe kwamba je, kweli kuna haja ya kuendelea kuagiza maziwa kutoka nje ya nchi? Je, ni kweli tunalo gepu au maziwa yanayoagizwa kutoka nje ni kwa sababu taasisi zako imekuwa ni chanzo cha mapato yake, kwamba wakiagiza watu kutoka nje wanawatoza na nini na nini wanapata fedha? Au ni gepu kweli la kwamba Tanzania sisi tuna gepu la maziwa? Lakini hiyo tathmini ifanyike mapema. Baada ya wiki mbili niwe nimepata majawabu na stendi kweli ni kweli nani aliyefanya analysis, nani aliyefanya tafiti, nani aliyefanya tathmini, nani aliyefanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba Tanzania inaweza kuagiza maziwa kutoka nje, ili kama serikali tuanze kujipanga kisera, tuanze kujipanga kisheria na tuanze kujipanga kuona kwamba namna gani tutaongeza uzalishaji na namna gani tunaweza kushindana pia na dunia katika uzalishaji huo wa maziwa, kwa sababu pia lazima tuingie kwenye ushindani, kufuata taratibu zinazotakiwa. Kuna maziwa mengi yanaingia hapa nchini bila leseni, kuna maziwa mengi yameingia kupitia njia za panya, kuna maziwa mengi yameingizwa hapa nchini kupitia ujanja ujanja, kupitia katika bandari na sehemu zingine za mipakani. Fanyeni tathmini mjue hilo. Katika hizo wiki mbili lazima mjue, je, maziwa yote yaliyoko hapa nchini ni kweli yanatokana na utaratibu wa kawaida? Mmetoa vibali kama wizara yaingie? Mmetoa kibali kama bodi ya maziwa yaingie? Mjiridhishe ndani ya wiki mbili. Lakini vile vile hawa wafanyabiashara wote ambao wanafanya hizo biashara za kuingiza Kuingiza mali za mifugo kwa magendo, hasa hii ya maziwa ambayo naizungumza leo, na wapelekea salamu waache, kwa sababu tutawakamata wote. Hakuna atakayesalimika hata mmoja. Hakuna atakayesalimika hata mmoja. Kwa hiyo kama kuna mtu anafanya biashara za kuingiza mazao ya mifugo kinyemela, ni vizuri akaacha sasa, kwa sababu hakuna tena uhuru huo.